Okay, kwa jina naitwa Dr. Amir Kanji, mimi ni daktari wa afya na leo tupo hapa kwenye kambi la afya, kambi la macho na kambi la kuchangia damu kwa jina la Imam Hussein ambaye ni imamu wa Shia ambaye aliuawa miaka 1400 ilizopita, na tunatoa hiyo huduma ya kambi ya afya bure kwa watu wetu wote, wananchi wote, ili tuweze kujenga nchi yetu. Kwa hiyo leo ni siku ya mwisho, tulianza Alhamisi, leo Ijumaa jana na leo Jumamosi, siku tatu mfululizo tunafanya hilo kambi. Na hivyo hivyo pia tumegundua watu wengi wana tatizo la pressure, tatizo la sukari, pamoja vile vile tumepata wengi ambao walikuwa na upungufu wa damu. Lakini leo kwa sababu ni siku ya mwisho, pia tumeamua kuchangia damu. Watu wamejitokeza kwa wengi kwa ajili ya kuchangia damu, na leo tuna mpango wa kufikisha zaidi ya watu 500 ambao wataweza kuchangia damu leo. Lakini vile vile tunaomba wananchi wote, kama kwa sababu leo ni siku ya mwisho, mje mjitokeze kwa ajili ya kuchangia damu, vile vile kuja kupima afya yako. Kuna huduma ya macho pia ambayo yote ni bure. Asante.
Na malengo yenu ilikuwa ni kufikia watu wangapi mpaka sasa hivi?
Malengo ya leo, of course, tulikuwa tunataka tufike idadi kubwa, lakini mpaka leo, kwa sababu kuanzia siku ya kwanza tulipokea zaidi ya watu 1000 kwenye kambi yetu. Jana tulifikisha 1250, leo tunaona tumeshazidi watu 2000 na kwa sababu ya kampeni ya kuchangia damu kwa jina la Imam Hussein.
Na hii damu kuna hospitali maalum ambazo mmeziandaa kwa ajili ya kupeleka hii damu?
Of course damu ambayo inachangiwa itakuwa chini ya uangalizi wa Damu Salama, ambayo ni sehemu maalum ambao wanaangalia jinsi damu inavyotolewa kwa njia rahisi na pia kwa njia salama. Ndio ipo chini ya Damu Salama. Of course hiyo damu itapelekwa hospitali ya Muhimbili ambao bado wataichuja na kuangalia madhara mengine, na vile vile ikishaisha pale ndo wagonjwa wetu wote wananchi ambao wanaohitaji kupata damu ndo watapata damu.
Na hili mmelifanya kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee, mtaishia Dar es Salaam au mtaenda na mikoa mingine?
Okay. Kwa sababu hii ni mara ya kwanza ambayo tumefanya, tunaweza tukachukua mawazo ya watu wengine pia, na tunaweza tukafikiria tufanye hili kambi kwa ajili ya watu wengine mikoani pia, lakini kwa ajili ya hizi siku tatu tulikuwa tumeamua kufikisha watu wa Dar es Salaam tu, hasa hasa wale ambao wapo kwenye makazi maeneo ya Ilala na Kinondoni na Temeke.
Wito wako sasa kwa wananchi?
Wananchi, nataka niwahimize kitu kimoja, afya yenu ni maisha yenu. Naomba mjitokeze, hata kama leo hamtaweza kufika, lakini muwe na tabia ya kuangalia na kuchunguza afya yenu mara kwa mara, kwa sababu sasa hivi hizi dalili za shinikizo la damu na tatizo la sukari hazina dalili maalum. Kuna watu ambao wanaweza wakatembea, wanaweza kaendelea na maisha, lakini hawajui kwamba wana tatizo la presha. Ghafla tu wanakuja wanadondoka na hali yao ya maisha inaharibika, alafu wanapatiwa na gharama kubwa sana. Kwa kama mtu anaweza akajitokeza kupima afya mara kwa mara, wanaweza kupunguza hizo tatizo la fedha ambazo zitatokea baada ya madhara ya afya ya kutokea.
Na bei zenu zilikuwa ni bei zenu, gharama zenu zikoje? Labda
Gharama kwa upande gani labda?
tumeona wanaopewa miwani wapo, wanaopewa miwani wapo.
Ndio, of course gharama tulikuwa tunayo, of course watu wengi walijitokeza kwa ajili ya kutoa hizo pesa. Kuna wachangiaji wengi waliotoka na ili watu ambao wanaingia kwenye kambi letu wanapata matibabu bure. Of course kama kwa mfano kwenye kambi ya macho tumegundua kuna watu wengine wana matatizo ya macho mengine ambayo tumechukua majina yao na tutaendelea kuwafuatilia kwenye kliniki zetu za Temeke na Mediwell ambayo iko Kibaha pale. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Swahib Rashid, ni mkuu wa tablighi katika taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania. Nipo hapa kwa niaba ya mashekhe, nipo hapa kwa niaba ya Waislamu. Tupo katika moja ya kutoa huduma katika jamii. Huduma zetu zipo katika sampuli tofauti tofauti. Kuna utoaji wa damu, kuna upimaji macho, kuna utoaji wa elimu, lakini yote haya tunayafanya kwa mwezi huu wa Muharram, lakini tukiyaunganisha katika tukio zima la kujitolea kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Hussein alayhi salam.
Kwa nini tunafanya hivi katika mwezi huu na kwa nini labda ni kwa imamu huyu? Ni kwa sababu Imam Hussein alayhi salam mnamo mwezi kama huu wa Muharram ni mwezi ambao aliotoka kwenda katika ardhi ya Karbala, ambapo moja ya sababu zilimpelekea kule ikafikia kule na ikafikia hatua uhai wake akautoa kwa niaba ya kutuweka sisi huru mpaka leo, kwa niaba ya kutuonyesha ubinadamu, kwa niaba ya kutuonyesha sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba tuna haja ya kuishi kama ndugu. Huduma zinazotolewa hapa ni bure. Na kwa nini labda tumefanya bure? Ni kwa sababu yale ambayo hayakufanyika kipindi hicho mpaka kufikia hatua ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuuawa, tukaona kwamba tupinge kwa vitendo, na kupinga kwa vitendo ni kutoa huduma bure na kuwahamasisha Waislamu kuweza kuokoa maisha ya waliokuwa wanahitaji mahospitalini. Kuna wanaokufa kwa ajili ya kukosa damu, kuna wanaopata madhara makubwa kwa ajili ya kukosa damu. Kwa hivyo yote haya ni organization ambayo iliyojikusanya hapa kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Taban, kisa hichi ni maarufu katika vitabu, kisa hichi ni maarufu katika Uislamu, isipokuwa tunataka sisi kukileta katika matendo ya kijamii ili watu wasikisome tu katika vitabu, bali wakisome hata katika maisha ya mwanadamu, kwamba kupitia kisa hichi tuna mafunzo ambayo sisi tunaweza tukayaiga na yakawa yana faida kwa wanajamii moja kwa moja.
Kiimani hamjakutana na changamoto za wale ambao wanasema labda mimi siwezi kwenda kutoa damu, damu yangu sijui wanaipeleka wapi, sijui wanaifanyeje, mimi sitaki kutoa damu bwana.
Changamoto hizo zipo, lazima tunakutana nazo, ila tuna namna ambazo tunazikabili na kuwashawishi wale ambao wana imani hizo, kuwaambia kwamba kutoa damu si kwamba unatoa labda wewe utapungukiwa. Hapana. Kwa mwanadamu nacho kwamba ukiwa na damu nyingi katika mwili wako na ikapita muda kadhaa, kitaalamu wanasema kwamba ni madhara katika mwili wako. Kwa hivyo si kwamba unatoa kumsaidia mtu labda utakuwa umepunguza kitu, bali utakuwa umeongeza kitu kingine. Kwa hivyo kitaalam pia ni msaada kwa yule ambaye anayetoa damu. Lakini pia fikiria, endapo katika mahospitalini wazazi wanaojifungua na wakapoteza uhai wao kwa sababu ya upungufu wa damu, alafu damu unatembea nayo wewe, huoni kama unaweza kuwa ni moja ya sababu ya hawa watu kukosa huduma hizi? Kwa hivyo tunakutana na changamoto kama hizo, lakini tuna namna ya kuzikabili na kuwahamasisha watu ambao wanaamini hivyo. Hatima yake tumepata watu wengi sana walioshiriki katika utoaji wa damu. Asante sana, shukrani.